Unisamehe, nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe, hata kama mimi, hata kama
Nina dhambi,
naomba unisamehe, hata kama nina Bwana Yesu,
dhambi, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Hata kama ninaumwa, naomba uniponye. Hata kama ninaumwa, naomba uniponye. Naomba uniponye. Niponye, niponye. Naomba
Ninaumwa, naomba uniponye, hata kama ninaumwa, naomba uniponye, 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 naomba uniponye, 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 naomba uniponye.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Hata kama sina pesa, naomba nibariki. Hata kama sina pesa, naomba nibariki. Naomba unibariki, nibariki, unibariki. Hata kama una pesa,
Hata kama sina pesa, naomba unibariki.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Hata kama sina pesa, naomba unibariki.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nibariki, unibariki.
Nibariki, nibariki, naomba unibariki.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Nibariki, nibariki, naomba unibariki.
Hata kama ninasema, naomba uniinue. Hata kama ninasema, naomba uniinue. Niinue, uniinue, naomba uniinue. Niinue, niinue, naomba hata kama sina,
Hata kama
ninasema maneno mabaya,
naomba ninasema, naomba naomba
bora mabosa kama bora Yesu, bariki neno lako linalokwenda kusemwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu, amen. Nina dakika 20 tu za kuongea, alafu dakika zinazofuata nataka niombe kwa habari ya mikono. Leo tunashughulika na mikono, sema amen. Mikono isipokuwa sawa huwezi kumiliki. Mikono isipokuwa sawa huwezi kupata fedha. Mikono isipokuwa sawa, ndio maana wengine unasema pesa tunazipata lakini hatuoni zinaenda wapi. Shida ni mikono. Mikono ikishakuwa na tatizo, mikono isipofunguliwa haiwezi kumiliki. Mikono ikiwa salama, hata kinachoingia ndani ya mikono kinakuwa salama. Sema amen. Kuna watu mnafanya biashara ile ile na watu wengine wanafanya, wengine wamefanikiwa, wewe hufanikiwi. Kuna watu mnalipwa mishahara ile ile kama wengine wanavyolipwa, wengine wamefanikiwa, wewe hufanikiwi. Shida ni mikono, shida sio kazi unayoifanya. Leo nataka nikufundishe kidogo, ni somo pana ambalo hata Jumanne nitalisema na Jumamosi na Jumapili, hata ninapokwenda kwenye semina huko Mwanza lazima niliseme, ila hapa nitalifundisha Jumanne hii, Jumamosi na Jumapili, habari ya mikono. Kila mtu angalie mikono yake, muangalie mikono yako. Alafu kama una jirani yako, hemu fananisha hizi alama zinazopiga jirani yake, angalia jirani yake mikono. Alama, fananisha hizo alama, je, zinafanana?
Zinafanana? Na kama hazifanani ni kama zinaelekea fanyaje kufanana. Kwa nini haziwezi kufanana? Nataka nikupe siri siku ya leo. Sema amen. Kitabu kile cha Isaya 49 mstari wa 15, Biblia inasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake amnyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, au aweza kusahau, lakini mimi sitokusahau. Mstari wa 16 ndio pointi yangu ilipo. Biblia inasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele zangu daima. Biblia inasema Mungu ametuchora katika vitanga vya mikono. Haleluya. Haleluya. Ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja. Gideoni njoo. Mikono ya mwanadamu, kila kitu unachokifanya kinategemea mikono. Kazi yoyote ya mwanadamu asilimia 95 inategemea mikono. Sema amen. Sasa ni muhimu sana kuombea mikono ili mikono ifike sehemu iwe na baraka. Kinachofanikisha mtu ni mikono inayofanya kazi. Na ndio maana Paulo akasema asiyefanya kazi na asile. Lakini ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, utaona Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kuyashika na kuyatunza nikuagizayo leo kwa bidii, ndipo nitakapoamuru baraka hizi zote zikufuate. Baraka pale inataja kwamba utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, maongeo yako yatabarikiwa, yani kila kitu. Lakini ukishuka chini pale anasema kazi ya mikono yako itabarikiwa. Kwa hiyo tunapo uwezo kuomba Mungu akasema shusha pesa, hakuna pesa zinazoweza kushuka kutoka mbinguni, bali pesa zinashuka kupitia kazi ya mikono. Kwa hiyo jukumu la mtumishi wa Mungu ni kuombea kazi ya mikono. Lazima mikono yako iombewe. Kwa nini iombewe? Kwa sababu mikono isipokuwa salama na uchumi wako hauwezi kuwa salama. Na ndio maana nitakupa mifano ya kutafakarisha mingi sana. Ni somo pana, ila nitajaribu kulifupisha ili unielewe. Na ndio maana nakumbuka kipindi hicho tukiwa nyumbani, mimi nimekulia kwa bibi, nikasoma chekechea kule, nadhani darasa la kwanza, sikumbuki vizuri. Sasa nikiwa kwa bibi kulikuwa kwa kina mdogo na watu wengine pale na wafanyakazi wengine pale. Wakati mnapika mboga, sijui kama ninyi mmepitia, wanapika mboga usiku, mboga nyingi inabaki na kesho yake mchana. Sasa alikuwepo mtu maalum anayegawa ile mboga, kwa sababu kuna mwingine akigawa ana mkono wa kuchachisha. Elewa hilo jambo hilo. Bwana asifiwe sana. Wanasema huyu usishike mboga wewe itachacha. Huyu ana shida ya mikono. Lakini nakumbuka mimi nilikuwa ni mpenzi wa kitu inaitwa bumunda. Sisi nyumbani tunasema baragara. Sasa zile bumunda bwana, kuna mama mmoja alikuwa anapika. Mimi nikawa naiba hata 200 mezani, naiba 100, naenda kununua. Kipindi hicho ilikuwa inauzwa shilingi 5 5. Tukienda kununua, yule mama alikuwa anataka mimi nianze kununua. Kwa nini? Kwa sababu nilipokuwa nikianza mimi, lazima biashara yake yote ishe. Sema amen. Alikuwa anasema wewe una mkono wa kufanikisha. Na ndivyo ilivyo. Kuna watu ambao ukimuuzia, ukifungua duka kama mteja. Kuna watu wakianza kununua kwenye biashara yako, huwezi kufanikiwa kuuza. Kwa nini? Kwa sababu mikono yao ina shida. Kwa hiyo mikono ina siri kubwa sana, kwa sababu hakuna kitu mwanadamu atakachokifanya bila kutumia mikono. Kila kitu mtu anatumia mikono. Viungo unavyoviona vya mwanadamu, kila kiungo kina baraka yake. Miguu ina baraka. Leo naanza kufundisha mikono, taendelea kujifunza. Kuna watu mmefungwa miguu, mmefungwa tua. Kuna watu mikono yenu imefungwa. Sasa leo tutadili na swala la mikono. Sema amen. Hebu iangalie tena mikono yako, iulize, sasa hii mikono hii, kwa nini haimiliki fedha miliki? Na ndio maana watu wengine, hiyo ni itikadi. Lakini wengine wanasema imani potofu. Sio imani potofu kwa sababu haijasema na mganga. Kuna wengine akisikia mkono wa kushoto unawashawasha, anajua pesa inakuja. Kweli uongo? Mwingine anasema andika andika, hata mimi sikiwasha namwambia mami andika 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 andika, anaandika masufuri ti ti ti, na wengine anaenda hewani sufuri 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 mpaka mlangoni kule, namwambia atamiliki hela. Na kweli wakati mwingine ukifuatilia zikiwasha, ni kweli unafanyaje? Unazipata. Sema amen.
Maana yake kuna connection, kuna mahusiano kwenye ulimwengu wa roho wa mikono na mafanikio. Huwezi ukatenga mafanikio ulionayo na mikono, kwa sababu mikono ndio inayopokea na mikono ndio inayotoa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikupe ushuhuda kidogo alafu tuendelee na somo. Mwaka 2013 wakati ni mara yangu ya kwanza nakwenda kusoma chuo kikuu Mbeya, nilifika kwa ndugu yangu dada yangu mmoja anakaa sehemu moja inaitwa Soweto Mbeya. Wakati nafika nilimkuta akiwa na binti wa kazi kutoka Sumbawanga. Yule binti alikuwa anaitwa Hekima. Hekima alikuwa amebakiza siku moja kuondolewa kwa sababu alikuwa anavunja vyombo. Yaani vyombo anavunja vunja, chupa anavunja, sahani anavunja, bakuli anavunja, kila kitu kinavunjika. Sasa dada ikafika sema akasema ameniingiza hasara, bora rudi. Sasa siku hiyo mimi nimefika, niliposhuka pale usiku tukashikana mikono ili tumshukuru Mungu sebuleni. Wakati nimeshikana naye mikono, mapepo yakalipuka pale. Bibi yake kutoka kijijini anasema nilituma pepo la hasara kwenye mikono yake, pepo la hasara kwenye mikono yake, ili asifanikiwe, ili atakapoenda haribu vitu mpaka arudi. Kwa hiyo tukagundua kumbe hapo hapo ndo nilipopata hili somo la mikono. Kumbe mikono ya mtu inaweza ikarogwa ili kila anachokishika kisifanikiwe. Sema amen. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna watu hapa ukilinganisha biashara ambayo umeshaifanya na zidi umri wako. Kuna watu mnabadilisha biashara hii leo, mnabadilisha biashara hii kesho. Shida sio biashara, shida ni kazi inayofanya hiyo biashara. Kisoma kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 5, Biblia inasema Mungu akayafanikisha yote mikononi mwa Yusufu. Kila alichokishika Yusufu kilikuwa kinafanikiwa. Yusufu alipoingia katika nyumba ya Potifa, Biblia inasema Potifa akaona Yusufu kwamba ana baraka, kuna mikono inabariki. Na wewe kuna watu ambao ukifanya nao kazi lazima ufanikiwe kwa sababu mikono yao imebeba baraka. Lakini kuna watu ambao ukishirikiana nao kufanya biashara, mikono yao imebeba kuharibu. Unaweza ukashangaa na wewe maisha yako yanaanza kuharibikiwa. Sasa Potifa alipomwona Yusufu akaacha mali zote mikononi mwake. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu alikuwa amebeba baraka. Kila alichokuwa anashika kilikuwa kinastawi. Yusufu alikuwa anashika mboga, michicha zinaota, nyanya zinaota, mifugo inazaliana. Na ndio maana nataka nikwambie chochote unachokifanya, maadamu unakifanya kwa uhalali, kibiblia na kiimani na kiroho, ni lazima. Kisipokufanikisha maana yake kuna shida kwenye mikono yako. Maana yake mikono yako yafunguliwa. Hili ni somo muhimu, na ndio maana nikakwambia kuna wengine wamefanikiwa kupitia hiyo kazi wanayofanya kama ya kwako, ila wewe inashindikana. Halo? Halo? Kuna watu ungempa mtaji leo, kimtafuta baada ya mwezi hamna kitu. Kweli uongo? Imeenda wapi? Haelewi. Hata sema hata mimi nashangaa, sijui imeendaje, imeishaje. Kwa nini imeishaje? Mikono. Kuna watu leo hata ukimpa 100,000, ukienda kumpata kesho haelewi imeenda wapi. Kwa sababu mikono yake ina shida. Sio yeye, mikono ina shida. Ila Bwana barikiwe sana. Hujawahi kuona unashika hela, unaposhika hela ndio unaanza kutamani vitu vizuri vizuri. Halo? Kabla ya kushika hela unapanga nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya kile. Lakini unapopata pesa unashangaa tu ufahamu pap kama unazibwa. Ufahamu unakuja kuzinduka baada ya ile pesa kufanyaje? Kuisha, haujafanyia lengo hata hivi. Halo? Kuna watu mkipata hela ndipo shida zinawaita. Mwingine anasema akipata hela lazima mama yake aumwe. Kumbe ilikuwa ni pepo. Tukaweka mikono pale. Pepo likasema yani huyu nilishamfilisi kupitia mama yake. Lazima tumpige mama yake na mapepo. Akishaugua kwa sababu anampenda mama yake, kwa sababu ni mtoto pekee, lazima anaitoa. Kuna vitu unaweza ukaona ni vitu vya kawaida ila ni vya kiroho zaidi, sio vya kawaida. Mwambie mwenzako usitembee kawaida kawaida. Mwambie tembea kiroho zaidi. Halo, wale jamaa ambao wanasemaga wanasoma nyota, wanaosoma nyota, msoma nyota yote ni mganga wa kienyeji. Sawa? Anayesoma nyota waga anaangalia nini? Nini? Mikono. Hata mimi nishakutana na jamaa mnazi mmoja wakati huo nasoma hapo Jitegemee, naenda library ya taifa. Akasema, kijana, mbona nyota yako inang'aa? Hebu tuone mikono. Ila nilikuwa nimeokoka. Akasema ushindwe kwa jina la Yesu. Akasema kajamaa kadogo kana jeuri. Kana hivyo hivyo, kaambia ushindwe. Wao wanachokifanya wanasoma kupitia nini? Mikono. Kwa sababu nyota yako inaonekana kupitia mikono. Sema mikono.
Sema mikono. Biblia inasema siku Yesu alipofufuka, angalia mikono ilivyo na siri. Siku Yesu alipofufuka, cha kwanza wanafunzi wake walipokutana naye hawakuamini kama ni nani? Yesu. Akawaambia, tazameni alama za hii mikono ina siri. Kwani Yesu hakuambia pengine, alisema tazama kwanza alama za mikono mjue, je, mimi ni Yesu niliyefufuka au si? Lazima mikono yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Utashika 100,000 na itafanya matumizi kwa jina la Yesu. Sio unashika zinapita kama upepo. Kuna watu mkishika hela zinapita kama upepo, uelewi inaendaje. Sio wewe, mikono imekamatwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Marko 16 vinasema mtashika nyoka wala hawatawadhuru. Mtakula vya kuwafisha wala vitawadhuru. Mtaweka mikono yenu juu ya vichwa vya wagonjwa nao watapata nini? Mtapata afya. Mikono. Ndio maana kila siku nasema usiende kanisa usilolijua. Mchungaji anaombea watu na wewe unaweka kichwa, unawekewa mikono. Ni hatari. Halo? Kwa sababu anapoweka mkono maana yake anaachilia kilichoko ndani kikuingie wewe. Kwa hiyo kama yeye ni wa kuzimu, anapoweka mikono na kuzimu yake inaingia ndani yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Halo? Halo? Biblia inasema mtaweka mikono yenu juu ya vichwa vya wagonjwa nao watapata afya. Sasa inawezekana wewe sio mchungaji. Mikono yako unaweka juu ya biashara yako. Ukifika unapofungua flame au unapofungua kibanda, cha kwanza unachukua mikono yako unasema, na kwa jina la Yesu naweka mikono yangu biashara yangu, pokea wateja, pokea afya. Tatizo lenu ninyi mkikurupuka nyumbani kama mmefukuzwa, unafika unafungua tu. Ndio maana unapanga nyanya Jumatatu mpaka Jumapili zinaoza. Kwa nini? Kwa sababu haujajua siri. Wenzako hawafunguagi hivi. Hello? Unapofika unaanza kusema kwa jina la Yesu, maparachichi yangu utaliwa na wateja. Unabariki, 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 unabariki. Ndio imani. Kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 5:12 Biblia inasema Bwana akafanya ishara kwa mikono ya mitume. Bwana akafanya ishara kupita kawaida kwa mikono ya mitume. Kwa mikono yako Mungu ana uwezo wa kufanya ishara kwenye biashara, watu watashangaa. Kwa mikono yako unayofanya. Halo? Kazi yangu leo mimi ni kufungua mikono yako kwa jina la Yesu. Sitaombea kingine, leo ni mikono. Lazima msio na mitaji mpewe mitaji. Na ndio maana mikono yako ikiwa na shida, unaweza ukaibiwa mtaji na mtu anataka kukupa. Ikifika siku mtu anapata dharura. Hamjaibiwa mitaji kawa hivyo? Eh? Unajua kabisa huyu anaweza kunisaidia, amesema ananipa. Siku ikifika. Mama mmoja alikuwa ananiambia kijana wake, anasema ni nani? Hivi nani alikuwa ananiambia hapo? Au yuko hapo? Anasema kijana wake bosi ameshafanya process, anafanya kazi vizuri nini? Bosi akaumwa. Mpango ukaishia njiani. Mikono ina shida.
Mwamshe mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio twende kwenye maombi. Ndio maana mtu akirogwa wanasema kuna mkono wa nani? Mkono wa huyu. Sio mkono unaojua. Mkono hiyo ni taswira. Ila mkono wanaozungumzia maana yake kuna nguvu isiyo ya kawaida ambayo inatenda kazi juu ya mtu. Ndio maana mtu akikamatwa anasema yuko mikononi mwa nani? Yuko mikononi mwa polisi. Yuko mikononi. Namkumbuka jamaa zamani aliimba akasema niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mkosi. Afande. Ni nani hivi yule jamaa? Zamani sana. Kwa nini wanasema yuko mikononi mwa polisi? Au mtu anakuambia mkono wa serikali ni mrefu. Mkono maana yake ni mamlaka. Mamlaka yako ikiibiwa, uchumi wako umeibiwa. Kila mtu amepewa mamlaka ya kumiliki. Kila mtu anayemwamini Yesu ana mamlaka ya kumiliki. Sawa? Nataka nirudishe yale matumaini yaliyopotea kwamba kuna mtu mwingine ukimwambia anasema hivi inawezekana. Unajua mimi zamani wakati na mapito ya kitumishi nilikuwa najiuliza hivi, wanaoendeshaga magari wanafanya fanyaje mpaka mtu anakuta na gari? Yaani unajua nilikuwa najiuliza hivi kweli mimi nitahesabu milioni 1 mpaka 15 20 ninunue gari mimi?
Unajua yaani unaweza ukapitia shida mpaka ukajiuliza kwamba hivi itakujaga kuwezekana. Kama hapa baadhi ya watu wanasema hivi haya mambo yapo kweli, yanawezekana? Nataka nikwambie yanawezekana kwa mkono wa Mungu aliye hai. Biblia inasema kwao kuna mkono wa mtu, kwetu kuna mkono wa Bwana. Na siku ya leo tutauitia mkono wa Bwana kwa jina la Yesu. Na kila mikono ambayo iko juu ya maisha yako tutaikata kwa mkono wa Bwana utaanza. Kwa hiyo mikono hii mikono lazima tuiombee kila siku. Nataka nikufundishe, nataka nimalize kwa sababu siwezi kumaliza darasa. Nataka nikufundishe hivi. Kila unapoamka asubuhi kabla kutoka nyumbani, ombea mikono yako. Sawa? Sawa? Mwambie Mungu, naitakasa mikono hii. Natoka naenda kibandani. Naomba mikono hii ipate faida. Mikono hii isirudi bure. Mikono pokea pesa, naita pesa kwa imani. Mimi nilikuwa nafanya maombi ya kuita hela kutoka kila nchi yoyote duniani. Mimi hapa nilikuwa nafanya maombi. Nilikuwa nafanya maombi sana toka si miaka 10 na ngapi. Nasema naita dola. Naita, ungekuta nafanya maombi nasema ukichaa, naita kwa imani. Halo? Lakini kwenye utumishi wangu nimeshapokea kutoka India, Kenya usiseme, South Africa, Marekani usiseme, Uingereza, Canada, Australia, Sweden, Norway, si na wapi. Nimeshatumiwa hela zinatumwa. Wengine wanatuma kwa MoneyGram ambazo zimejenga, wengine wanafanya hivi, siwajui. Imani nilikuwa nawaita, naita, naita, naita. Mikono njoo, lete pesa, naweka mfukoni kwa imani. Unajua imani ni kama uchizi, sema amen. Halo. Naanza kuita njoo pesa na kumiliki, naweka huku zinajaa. Siku moja akachukua mpaka begi, nikaanza kupakia kwenye begi kama kichaa, kwa jina la Yesu ingia humu, ujazo na kupeleka benki, na kupeleka benki kwa jina la Yesu. Wewe unachezea imani wewe? Halo? Halo? Wewe amini, kazi ya kutimiza ni Mungu ndiye anatimiza. Wewe amini tu. Ndio maana siku moja nikasoma andiko nikaona Petro alitembea juu ya maji. Sema amen. Na mimi nikaweka maji kwenye beseni. Nikasema leo ni leo, lazima nitembee juu ya maji. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa Mbeya nikaweka mguu nikasikia mguu duri ndani ya maji. Lakini nikasema hata kama umezama ila nimemwamini Mungu. Siku nyingine nikachukua maji nikasema Yesu alibadilisha maji kuwa divai na mimi leo nataka iwe soda. Ila ikubadilika. Kutokubadilika mimi hainihusu ila nimeamini. No. Jamaa mmoja akasema Yesu alifufua. Na jamaa anaitwa Obedi. Mama yake aliye jamani amefariki. Anasema akakuta wameshataka kwenda kuzika, akasema ana miaka mingapi? 20. Ah, huyu hajafa amelala. Akasomea andiko, huyu hajafa amelala. Akasema sogeeni, wakasogea watu. Akaweka mkono kwa jina la Yesu na kuita nyanyuka. Akanyanyua kama dakika 20 akaona nyanyuka. Akasema sasa subirini. Subirini muone dakika 2 nakuja. Huyo akapitia mlango wa nyuma kurudi tena. Bwana asifiwe sana. Akaja mtumishi, nimefufua maiti japo ila nimemfufua Bwana. Nimeamini kwamba kumbe Mungu anaweza kufanya. Sema amen. Imani za namna hiyo. Wewe usiangalie itakuwaje. Je, nikiamini hivi isipotokea sio wewe, Mungu tu hajataka. Ila wewe amini tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima mikono yetu ifunguliwe. Na mimi leo nitaombea mikono. Mikono tu na nini na mikono leo. Utaona kuna watu tu umekamatwa mikono. Ndio maana unaposema hasara, hasara ni roho ambayo inaingia ndani ya mikono. Hasara ingia pengine, inaingia ndani ya nini? Ya mikono. Chuma ulete inaingia ndani ya nini? Ndio maana ni muhimu kuombea mikono kwa sababu kuna watu wengine unatoka nyumbani anakwendea kwa mganga. Unapokwendea kwa mganga anasema yule mama fulani amefungua biashara. Mganga anasema huyu mama ni nyota kali sana. Tufanyeje? Anamwambia, anampa dawa paka mikononi. Nyota yake imeondoka. Ndio maana kama unagundua ni kuna watu unampa mkono anagoma. Hujawahi kuona? Eh? Unampa mkono ameweka mifukoni. Salama, salama salama salama. Unampa mkono anakupa hapa tu mshike hivi. Anagoma. Kwa nini? Anajua siri ya mikono. Mwingine tu anakufanyia hivi, safi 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 safi. Hataki kumgusa na masharti yake, mikono ina siri. Hello. Nikutafakarishe kitu. Nikutafakarishe kitu. Ukiamka chumbani kwako kinachokuongoza ni nini?
Miguu.
Kama ni giza hivi. Si mikono? Unaweza kusema hapa Hapa kuna switch hapa. Si ndio hivyo? Mikono ni hatari. Una uwezo umeme ukikatika uwezo kukatisha kula. Hello? Uwezo ukachukua chakula ukaweka sikioni, inawezekana? Unakichukua ukachukua ukasema, bwana niliweka usoni bwana. Nikadhani mdomo. Mkono ukosei, mkono una shabaha. Haleluya. Mikono ina shabaha sana. Mikono ni muhimu sana kuiombea. Ndio maana vipofu ambao waoni wanawafundisha kwa alama mikono tu, akishika hivi anajua hii. Yaani ananili kwa kutumia mikono. Mikono ni muhimu sana. Sema amen. Haleluya. Sasa tutaomba maombi ya pamoja kwa ajili ya kukomboa mikono. Nitakuongoza. Utaona kuna watu mtafunguliwa hapa. Lakini pia nitagusa mikono ya kila mtu. Kila mtu lazima niguse mikono yako. Nafungua mikono, naachilia baraka, Mungu awape mitaji, msio na kazi awape kazi. Na mikono yako ikiwa na shida, wakati mwingine kuna watu mnadaiwa madeni hapa. Mpaka unashangaa, kwani mimi mwaka hadi mwaka nadaiwa? Bwana asifiwe. Unaweza ukaishi bila kudaiwa, inawezekana. Sawa? Inawezekana. Ila shetani anaweza akakutupia roho ya madeni kwenye mikono. Ndio maana nakwambia ni muhimu sana kuombea mikono, kwa sababu tunapokea pesa hujui imetoka wapi. Hello? Pesa nyingine zimepita kwa waganga wa kienyeji. Ila kama mikono yako iko vizuri, hata ukizishika tu uganga wao unayeyuka kwenye mikono. Sababu mikono yako ina nguvu. Sema amen. Inua mikono yako juu. Mikono yangu naifungua. Naifungua. Amen. Bwana asifiwe. Huyu hapa, huyu. Huyu. Mikono yake inafunguliwa sasa. Aliyekamata mikono akuachie. Toka! Mwachie mikono yake. Kamata ulete hapa. Saidieni. Wengine mko wapi wahudumu? Amani tusaidie. Eh? Unafanya nini? Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Fungua kinywa na unafanya nini? Eh? Sema na unafanya nini? Eh? Moto kwenye mikono unapita.
Semi.
Sema! Moto! Moto! Nafungua mikono yako. Nafungua maisha yako. Nafungua. Funguka. Funguka. Fire. Kimya. Out. Laza chini. Sema kila aliyeshika mikono anaiachia. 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 Aliyeshika utajiri wangu. Aliyeshika biashara zangu. Achia! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uliyefunga mikono yangu. Uliyefunga mafanikio yangu. Uliyechukua kwa jina la Yesu. Niachie. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna mtu hapa. Kuna mtu hapa mmoja. Mikono yako ilifungwa hivi. Kuna biashara unafanya. Mungu atakuona tu hivi. Kuna biashara unafanya. Lakini biashara mtu alikupa noti ya 5,000, ukamrudishia change. Uliporudisha hiyo change ukujua. Na kuanzia pale mambo yakaanza kuwa mabaya. Roho Mtakatifu anakutafuta, atakupata tu. Maanake wakaondoka na mafanikio yako yote. Kuanzia pale unaanza kuona matatizo, matatizo, matatizo. Matatizo, matatizo, matatizo. Aliyechukua change hakuwa mtu wa kawaida, alitumwa. Alitumwa. Sasa hivi Mungu anaanza kukufungua. Wherever you are, Mungu anakufungua. Mikono yako inafunguka. Funguka kwa jina la Yesu. Mama.
Tulia tu, sio na wasiwasi. Unafanya biashara gani? Umefungua? Hebu weka, umefungua nini?
Duka
Ehe, ila
linaenda linaruka linashuka.
kuna mtu alileta 5,000 kujua ukamrudishia change. Hiyo change uliyomrudishia kumbe alikuja hapo dukani ulipofungua kuna maduka mengine. Japo sasa miongoni mwa wanaomiliki maduka, mimi sijui ni nani, ila miongoni mwao alipoona unafungua akasema unakuja kuchukua wateja wake. Kwa hiyo akakuchukulia kibali chako kwa siri. Funika macho. Amwachie haraka. Msaidie, msaidie. Toka kwa jina la Yesu. Uliyemkamata na kuharibu, uliyechukua kibali chake. 1, 2, 3. Mwachie. Get out. Mikono yake naifungua. Utake usitake lazima afunguliwe. Umechukua namba? Utaniona tukirudi. Sema kwa jina la Yesu. Mikono yangu hii itamiliki. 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 Itamiliki kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inamiliki. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Acha mikono yangu. Acha mikono yangu. Kwa jina la Yesu, mwachie. Mwachie mama. Mwachie. Aya, chomoa uliweka mkononi. Chomoa. Chomoa haraka. Chomoa haraka. Roho ya hasara. Toka. Toka. Naomba mkate hizi nanili za drums. Kata hizo mic zote. Kata. Yes. Hapo. Sema kwa damu ya Yesu. Mikono yangu, mikono yangu naikomboa, naikomboa, naifungua, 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 naifungua. Mikono yangu itamiliki, mikono yangu itafanya biashara, mikono yangu itapata mtaji, mikono yangu itanitajirisha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mikono yangu.
Nafungua mikono yangu.
Sema kila kamba iliyonishikilia kwenye mikono yangu iniachie, niachie.
Kila kamba iliyonishikilia kwenye mikono yangu iniachie, iniachie.
Vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote kwenye dhuluma, roho ya kudhulumiwa, roho ya kupoteza, roho ya chuma ulete, toka, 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 toka.
Vifungo vyote,
Anza kuamuru roho ya hasara, roho ya chuma ulete, roho ya kudhulumiwa, roho ya madeni, roho yako hapo ulipokaa, isemeshe hiyo mikono kwa jina la Yesu, isemeshe hiyo mikono kwa damu ya Yesu. Watoto wako mikono yao iliyokamatwa ili isimiliki, ili isipate chochote. Wengine Bwana wanatafuta mitaji miaka hadi miaka hawapati. Wengine ninaita nguvu yako kwenye mikono yako, ninaita nguvu yako kwenye mikono ya mtoto huyo kwa jina la Yesu. Ni lazima iachiliwe, iachiliwe mikono, hiyo mikono isiyopokea chochote, hiyo mikono isiyomiliki, hiyo mikono yenye hasara, hiyo mikono ya kupoteza, hiyo mikono ya kupoteza, hiyo mikono ya kupoteza, ninaifungua, ninaifungua kwa jina la Yesu. Anza kufungua hiyo mikono ipate kazi. Unatafuta kazi miaka hadi miaka, orabasaka, walifunga mikono yako, walifunga mikono yako. Yesu anaifungua, Yesu anaifungua, Yesu anaifungua, Yesu anaifungua, Yesu anaifungua hiyo mikono yako, hiyo mikono yako isiyomiliki chochote. Sema kwa jina la Yesu, Yesu anaifungua, Yesu anaifungua. Lazima umiliki, lazima umiliki mikono yako. Orabasaka, mikono iliyobeba hasara Ninaiamuru ifunguke. Mikono iliyobeba madeni ninaiamuru ifunguke. Mikono iliyobeba laana ninaibariki kwa jina la Yesu. Ninaita moto juu ya mikono yako, ninaita moto juu ya mikono yako. Hiyo mikono iliyotupiwa mapepo, iliyotupiwa majini, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Kama ulitamkiwa ya kwamba utamiliki, mimi nakutamkia ya kwamba utamiliki. Kama ulitamkiwa ya kwamba utajenga, mimi nakutamkia ya kwamba utawa. Ninaiondoa, ninaiondoa. Sasa omba, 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 omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Mikono ya giza, hiyo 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 mikono ya giza iliyokamatwa, nasema kwa jina la Yesu, hiyo mikono, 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 hiyo mikono inafunguka, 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 inafunguka. Kila mikono iliyokamatwa naifungua, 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 naifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, saidia huyo, kwa jina la Yesu, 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 nikatakata mikono yako, mikono yako iliyokamatwa hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, ila makata, ila makata, ila makata, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, majini, mapepo ulio ndani ya mama huyo, ulio ndani ya mikono, natuma nguvu ya Bwana, natuma nguvu ya Bwana, natuma nguvu ya Bwana kwenye mikono. Mikono imetamkiwa mabaya, mikono imetamkiwa mabaya, ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo mikono. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Unasikia kama mikono inachemka, unasikia kama mikono inawasha, unasikia kama mikono kuna vitu vinatembea. Ni wakati wa kufunguliwa. Walio wanayonena mabaya, waliokunenea mabaya kwenye mikono hiyo, nasema mikono ina omba. Kuna watu umezulumiwa, kuna watu umezulumiwa, kuna watu natangaza kwa jina la Yesu, hiyo dhuluma hiyo, hiyo dhuluma hiyo. Unadai watu wanang'ang'ana, hawataki kukulipa. Mikono iliyonyang'anywa haki yake, hiyo mikono iliyo, hiyo mikono, ora bakata, ora bakata, natuma moto, moto kwenye mikono. Kuna watu mikono inaanza kutikisika, kuna watu mikono inaanza kutikisika, kuna watu mikono inaanza kutikisika. Mikono, mikono, mikono. Naona mikono ya watu inafunguliwa, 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 naona mikono ya watu inafunguliwa. Mikono yako inafunguka, mikono yako inafunguka. Hata kama walikamata wakapeleka nyota yako, nyota iliyoko kwenye duka, nyota iliyoko wanaitumia watu wengine, ninatangaza leo kwenye mikono yako, kwenye kusumbua hicho kinachochota pesa, hiyo hasara unayoingia kila siku, huyu anayezuia wateja wako, huyu anayekuzuilia kazi, huyu anayetamkia mabaya mikono, kwa jina la Yesu, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, toka, toka kwenye mikono. Naona watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, mikono inaachiliwa, mikono inaachiliwa. Walipaka mavi, walipaka mavi, walipaka mavi, hiyo mikono hauwezi kumiliki, lakini leo nasema kwa jina la Yesu, leo namiliki, leo namiliki, leo namiliki, leo namiliki, leo namiliki. Wewe unaangalia wapi? Leo namiliki, leo namiliki, leo namiliki, leo namiliki. Hiyo mikono ikakamatwa ikapelekwa makaburini, hiyo mikono ikakamatwa ikawekwa njia panda, hiyo mikono ikakamatwa ikafungiwa milimani. Leo naifungua mikono yenye hasara, leo naibariki mikono ya madeni, leo ninafunga madeni, hizo alama za madeni, roho ya kesi inayofilisi maisha yako, ninatuma nguvu ya Bwana, ninatuma nguvu ya Bwana, ninatuma nguvu ya Bwana. Ni lazima ufunguliwe. Ninaona nafunguliwa kwa miguu yako. Simama juu, anza kutangaza ya kwamba nabarikiwa, mikono yangu inafunguliwa. Anza kutangaza ukiwa umesimama. Kama uweze kusimama kaa, ila kama unaweza kusimama simama kwa jina la Yesu. Itakiwa imiliki, lakini umekamatwa, wala uweze, wala uweze. Ninatuma nguvu Ya Bwana, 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 ninatuma nguvu ya Bwana. Ninasema kwa jina la Yesu, chochote kile ambacho kimefanyika kwa maadui wakakutamkia mabaya, ninasema kwa jina la Yesu, ni nani aliyetamka mabaya? Ni nani aliyekulaani? Analaaniwa yeye, anapigwa yeye, hatofanikiwa yeye, lakini wewe ni lazima ufanikiwe, ni lazima ufanikiwe, ni lazima ufanikiwe. Ninaiona kazi, ninaiona kazi, ninaiona kazi. Kuna watu wanapata kazi hata kabla mwezi ukwisha. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa mamlaka aliyonipa, ninatangaza ya kwamba ni lazima ufunguliwe, ni lazima upate kazi, ni lazima ufanikiwe kwa jina la Yesu. Omba kwa damu ya Yesu. Rikatakaba, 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 rikatakaba. Ninakata hiyo mikono ya adui inayotenda kazi kwenye maisha yako, huo mkono wa mchawi, hasara, huo mkono wa hasara, huo mkono wa madeni, ninauondoa, ninauondoa, ninauondoa. Remakataraba. Omba, tangaza, tangaza. Itamkie mikono yako, itamkie mikono yako, itamkie mikono yako, itamkie, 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 itamkie mema, itamkie mema. Toka, toka. Kama ni shule utafanikiwa kwa jina la Yesu. Kama ni kazi, kuna sehemu umeomba, natuma nguvu ya ukumbusho itembee mpaka ofisi hiyo ambapo umetuma maombi ya Yesu anakukumbuka, Yesu anakukumbuka, Yesu anakukumbuka. Omba kama utaomba tena, omba kwa jina la Yesu. Jitamkie maneno mema, tamkia biashara yako, tamkia kazi yako, tamkia uchumi wako. Ah! Omba, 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 omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba. Nataka watu tuombe, nataka watu tuombe, nataka watu tuombe, nataka watu tuombe, nataka watu tuombe. Omba kwa jina la Yesu. Mikono yako nasema hairobosaka itafanikiwa, hata kama walikunenea mabaya. Kwenu haitaki, nasema itataka kwa jina la Mwana wa Mungu, kwa jina Yesu aliye hai, Yesu mwenye nguvu, anayeshinda mizimu, anayeshinda mapepo, anayeshinda mateso. Wow! Washa moto, omba. Bado hujaomba. Omba, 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 omba. Nasema kwa jina la Yesu, mikono, mikono inapata kazi, hiyo mikono inapata kazi, hiyo mikono inapata mtaji, hiyo mikono inapata mafanikio, inapata pesa, inapata pesa. Utajenga mama, utaolewa binti, utafanikiwa. Hiyo mikono, hiyo mikono. Yesu anabadilisha watu hapa. Naona watu mnabadilishwa, mikono yenu inabadilishwa, mikono yenu inabadilishwa. Rimakatakaba, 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 rimakatarabakata, rimakatarabakata. Kuna watu wanapata mtaji wiki linaloanza. Naiona miujiza ya Bwana, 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 naiona rabasakata, rimakataka, rabakata, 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 yandawakata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama utaomba tena, omba kama utaomba tena. Watu mnafunguliwa, watu mnafanikiwa, waliofunga ili msafari kufunga ili usimilike, ila kufungua nenda ukamilike, walikutangazia ya kwamba utafanikiwa. Sema kwenye kwa Bwana, omba kwa jina la Yesu, mwambie Yesu, usinipite kwenye ibada ya leo, ninaomba naondoka na mafanikio yangu, roho ya mafanikio, roho ya mafanikio, roho ya mafanikio, roho ya mafanikio. Yakatakatakata. Nasema roho ya mafanikio, roho ya mafanikio, natangaza roho ya mafanikio, roho ya mafanikio, natangaza roho ya mafanikio, natangaza roho ya mafanikio, natangaza roho ya mafanikio, natangaza roho ya mafanikio. Ikababababa, ninaondoa laana yote, ninaondoa laana yote, ninaondoa laana yote, ninaondoa laana yako, ninaiondoa kwenye kazi yako, ninaiondoa kwenye biashara yako. Ikababababa. Omba, omba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, omba, omba, omba. Mafanikio yako yanarejea, yanarejea, yanarejea. Wamekuzuia kwa miaka mingi, kwa mingi. Leo ninatoa hilo zuio, hilo zuio waliokuwekea, waliokuwekea, hilo zuio linatoka, linatoka, linatoka.
Mama, rema mama mama mama, rebakata, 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 yataraba, rebakata, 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 yandamako, yandamako, omba mwenyewe.
Ila wewe Bwana,
Chakarabosa, mimi sina
mwingine ila wewe Bwana,
endelea kuzama kwenye maombi.
sina mwingine ila wewe Bwana.
Orabosa, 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 orababababa, orababababa, yanabosa, yanabosa, naiona utukufu, yanabosa, yanabosa, hey! Orabababa, orabababa, orabababa. Nyosha mikono, naona utukufu wa Bwana. Yesu anaona anainua watu, naona Yesu anamiliki watu, naona Yesu anamiliki watu, naona Yesu anabariki watu, naona Yesu anaachilia baraka, naona Yesu anaachilia mitaji, naona Yesu anaachilia kibali, naona Yesu anaachilia kumiliki, naona Yesu anaachilia utajiri, naona Yesu anaachilia watu kubarikiwa. Orababosa, orababosa, orabababa, ikarababosa, raba, inarababosa kaba. Yesu, Yesu, ulituahidi ya kwamba tutabarikiwa, hatutakuwa mikia, tutakuwa ni vichwa, hatutakuwa chini, tutakuwa juu. Yesu, tunakuita watoto wako wa Chanika, watoto wako wa Dar es Salaam, watoto wako wanaotutazama. Yesu tunakuita, Yesu tunakuita.
Kuna watu wanainuliwa.
Yesu anakuvisha heshima, Yesu anakuvisha heshima, Yesu anakuvisha heshima, Yesu anakuvisha heshima. Walikudharau kwa sababu ya maisha yao, walikudharau kwa sababu ya maisha yako, lakini Yesu ndiye anayebadilisha. Yesu anayebadilisha, Yesu anayebadilisha, Yesu anayebadilisha. Kata, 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 kata. Aliyekudharau atakuheshimu, anayekudharau anakuheshimu. Yesu anakupa kazi, Yesu anakupa mtaji, Yesu anakupa biashara, Yesu anakupa mali, Yesu anakupa mume, Yesu anakupa biashara, Yesu anakuvika heshima. Nyota yako inang'aa, nyota yako inang'aa, nyota yako inang'aa, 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 inang'aa. Shika uso wako, shika uso wako, naachilia baraka kwenye uso wako, kibali, naachilia kibali, naachilia kibali, kibali kilichoibiwa, kibali kilichoibiwa kinarejea, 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 kinarejea. Yesu anarejesha, unaonekana, nasema utaonekana, utaonekana kwa matajiri, utaonekana kwenye biashara, utaonekana kwa watu. Oh!
Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini, funika macho yako. Nisikilize kwa makini, bado hatujamaliza. Bado kugusa mtu mmoja mmoja. Wewe ambao unataka kujiungamanisha na agano hili
La kumiliki na mikono yako kufanikiwa,
chukua sadaka yako uje upige magoti hapa. Hii ni sadaka ambayo tunaitoa. Mungu alinipa ufunuo. Chukua sadaka yako uje upige magoti hapa, lala mbele ya madhabahu au piga magoti. Anza kuongea na Mungu juu ya mikono yako, sema na njia kupitia sadaka hii. Chukua sadaka yako, kimbia. Ulionayo, chukua. Leo ni Mungu anafanya kitu. Kimbia haraka. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Unapofika anza kusema na Mungu. Sina mwingine Bwana.
Kimbia. Ora baba baba baba. Achilia moyo wako mbele za Bwana. Rika baba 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 baba. Tafuta nafasi ya kukaa, tafuta nafasi. Rika kata kata kata. Rika baba. Rika baba mosa. Rika baba mosa. Kimbia. Rima mamosa. Rima mamosa. Mikono yako inafunguka. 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 Natamka agano jipya. Natamka agano jipya. Tunaanza agano na Bwana. Agano la kuhifadhiwa. Agano la kuhifadhiwa. Agano la kuhifadhiwa. Sema na Bwana, sema na Bwana. Hata uliyebaki huko, sema na Bwana.
Nitamiliki mapaundi, nitamiliki malaki, nitamiliki mamilioni. Ninaita Bwana milango ya baraka, ninaisemesha ifunguke juu ya watoto wako, hata walioko huko nyuma, hata wanaonitazama. Nasema kwa jina la Yesu, hatutakuwa maskini, hatutakuwa ombaomba. Ninakataa roho ya ombaomba. Tusaidie Yesu, tusaidie. Ninawaombea Bwana, wapandishe viwango, walio na mishahara ya chini wapandishe mishahara ya juu, walio na biashara iende, biashara yao ianze kwenda. Bwana Yesu, kila mmoja aliyehudhuria ibada hii na aliyepiga magoti hapa, hawatabaki kama walivyo, hawatabaki kama walivyo. Kwenye maisha yao, kiwango kipya cha uchumi, kiwango kipya cha kumiliki, kiwango kipya cha kupata wateja, biashara zao zianze kutembea, biashara zao zianze kuonekana, biashara zao zianze kuonekana kwa jina la Yesu. Yesu, ninaondoa kila giza ndani ya maisha yao, ninaachilia mkono wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu akuhifadhi, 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 Yesu akuhifadhi. Rabakata, rikarabakata, rabakata, ribakata.
Ambao mko nyuma sogea. Sogea, sogea, sogea.
Yesu akuhifadhi, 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 Yesu akuhifadhi. Yesu akuhifadhi mama, Yesu akuhifadhi mama, katika jina la Yesu. Uhifadhiwe the mighty name of Jesus.
Naomba tupange mstari haraka. Naomba tupange mstari haraka. Nataka niombee mikono haraka haraka. Ukija nielewe, nisikilize. Nisikilize nyinyi. Ukija mikono yako ndio weka hivi. Nitagusa mikono yako. Naomba tuanzie upande huu. Haraka. Njoo tupange mstari. Njoo mzee kwanza, njoo mzee. Nikikuombea unakaa usiondoke. Baba, naachilia baraka kwenye mikono katika jina la Yesu. Baba, naachilia baraka kwenye mikono katika jina la Yesu. Mikono yako ifunguke, ipate biashara, ipate kazi katika jina la Yesu. Funika macho ukija. Pokea baraka kwenye mikono katika jina la Yesu. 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 Pokea baraka kwenye mikono katika jina. Pokea baraka kwenye mikono katika jina la Yesu. Fanya haraka. Pokea baraka kwenye mikono katika jina la Yesu. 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 Pokea baraka kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Pokea baraka kwenye mikono katika jina la Yesu. Pokea baraka kwenye mikono katika jina la Yesu. Pokea baraka kwenye mikono katika jina la Yesu. Pokea baraka mama kwenye mikono katika jina la Yesu. Pokea baraka kwenye mikono yako katika jina baraka kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Pokea baraka kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Pokea baraka kwenye mikono katika jina la Yesu. Pokea baraka kwenye mikono katika Yesu. Pokea baraka kwenye mikono katika jina la Yesu. Pokea baraka kwenye mikono katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka kwenye mikono katika jina la Yesu. Pokea baraka kwenye mikono katika jina la Yesu. Pokea baraka kwenye mikono mama katika Yesu. Sogeza pembeni. Pokea baraka kwenye mikono katika Yesu. Msiburute. Pokea baraka bibi kwenye mikono katika Yesu. Pokea baraka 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 kwenye mikono katika Yesu. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Fanya haraka. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwenye mikono katika Yesu. Pokea baraka kwenye mikono katika Yesu. Pokea baraka. Pokea baraka mtoto. Pokea baraka binti. Pokea baraka. Pokea baraka kwenye Yesu. Pokea baraka kwenye Yesu. Pokea baraka kwenye Yesu. Pokea baraka, pokea baraka katika Kristo. Pokea baraka mama katika Kristo. Pokea baraka katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka katika Kristo. Fire in the mighty name of Jesus. Get out. Yeah. Njoo. Toka kwa jina la Yesu ndiye mtoto. Out. Kama utapeleka. Pokea baraka watoto kwa Yesu Kristo. Pokea baraka kwenye. Pokea baraka tena kwa Yesu Kristo. Pokea baraka binti kwa Yesu Kristo. Pokea baraka kwa jina la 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 Yesu Kristo. Pokea baraka mama kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka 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 mama kwa jina la Yesu Kristo. Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe chini.
Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea.
Kuanzia sasa na kutoa. Nyosha mikono yako juu, achilia baraka juu ya watoto wako. Ninaomba baraka yako na mikono yako katika jina la Yesu. Baba wabariki, Baba wawezeshe, Baba wape kibali. Natamkia wiki ijayo ikawa wiki la baraka, ikawa wiki la neema, ikawa wiki la ushindi kwa jina la Yesu. Pokea baraka, pokea kibali, pokea neema, pokea ushindi, pokea uwezesho, pokea nguvu, pokea kuinuliwa, pokea kubarikiwa, pokea kusonga mbele. Yesu akuponye, Yesu akuuishe na kuombea baraka. Kabla mwezi kuisha, kuna watu wiki ijayo mnapata kazi, mnapata mitaji, mnapata biashara, mnainuliwa kwa jina la Yesu. Nenda na nguvu ya Bwana ikufanikishe katika jina la Yesu. Amen.